Miongoni mwa njia za khairi na wema na mambo ambayo yenye kutakasa mali na hufanya mali ya mtu yakawa ni yenye kubariki ni kuyatumia katika mambo mbalimbali ya kheri, yakiwemo kuwasaidia wanawake ambao hawana waume, wawe wameachwa au waliofiwa na waume zao, kadhalika kuwasaidia yatama. Na njia nyingine ni njia ya kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah tabaraka wa ta'ala ya kwamba hakika wale watu ambao ni wenye kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allah, ni kina nani wanaosifika na sifa ya i'mari almasajid? Sifa ya kwanza, man amana billah, Allah subhanahu wa ta'ala anamshuhudishia ya kwamba mtu huyu ni mu'min, amemwamini Allah tabaraka wa taala, wal yawmil akhir, na kadhalika ana sifa ya imani kuamini siku ya kiyama, wa aqama as-sala, na anasimamisha sala, walam yakhsha illa Allah, na hakuna anayemuogopa zaidi illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu mwisho wa aya hii akamalizia ushuhuda mwingine, fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, ya kwamba wanaosifika na sifa hizo hawa ndio watu ambao waliopata hidayah. I'maru almasajid ala naw'ain, kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kuimarisha misikiti ni katika ibada bora, ni katika amali za khairi ambazo mwenye kufanya jambo hilo sawaun ataujenga msikiti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, au akatoa chochote kati ya mali yake ili kusaidia ujenzi huo, Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea hidaya, amemwekea falah, amemwekea mafanikio, atambariki fi dunya na kumbariki siku ya kiyama. Utakuta ya kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Madina, jambo la kwanza alilolianza nalo ni kujenga nyumba ya Allah tabaraka wa taala, ili adhukuriwe humo, ili watu wapate kusali, wakusanyike humo ndani, watu wafundishwe, watu wapewe maelekezo, watu wakuzwe katika maadini mema, maadini ya kheri, kusimamisha sala za faradhi, kusimamisha ibada za sunna, kusimamisha qiyamul layl, watu wasiwawe na mahaba na mapenzi ya kupenda nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za kuimarisha misikiti, sema Allah subhanahu, fi buyutin adhina Allah, katika majumba ambayo Allah tabaraka wa taala ametoa ruhusa, Allah ametoa amri, Allah ametuhalalishia na kutufanyia ibaha, adhina Allah an turfaa, yanyanyuliwe, yatukuze majumba hayo, wayudhkara fiha ismuhu, na ndani ya majumba hayo kutajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal. Humo ndani ya misikiti anatukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala, humo ndani ya misikiti anatakaswa Allah tabaraka wa ta'ala, humo ndani ya misikiti anasabihiwa Allah tabaraka wa ta'ala, humo ndani ya misikiti anasifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanaomsifu ni kina nani? Rijal, ni wanaume. Kwa hivyo ukimwona mtu ambaye anaimarisha sala tano ndani ya misikiti, la tafutuhu salati aljamaa, hakosi sala ya jamaa. Ukimwona mtu anakaa kwenye msikiti anasoma Qur'an, ukimwona mtu amekaa ndani ya masjid anamsabihi Allah tabaraka wa taala, uona mtu amekaa ndani ya masjid analeta ibada tofauti tofauti, basi jua huyo ni mwanamume. Rijal samahum Allahu rijal, Allah akawaita wanaume ndio hao. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, wanaume ambao hawashughulishi na biashara, hawashughulishi na mambo mengine, wakaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tujitazame sisi leo. Je, sisi leo tumekamilika kuitwa sifa ya rijal? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir. Allah anakariri aya hii mara kwa mara kuwasifu wanaume, akiwaonesha sifa za ukweli. Katika sifa muhimu za mtu kusifika mwanamume ni kuhudhuria salata aljamaa. Si kwamba sala imefika wewe umeweka msala kwako nyumbani unasali. Si kwamba sala imefika hayya ala salah hayya ala alfalah, as-salatu khairun min an-nawm, Wewe wageuka huku wageuka kule, wajifunika blanketi, wajifunika shuka. La, Allah tabaraka wa taala anawasifu wanaume ni wale ambao ndani ya misikiti wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.